Karibu mtazamaji ndani ya SQF TV, upo nami Pendo Gorton katika magazeti ya asubuhi ya leo, ikiwa leo ni tarehe 29 ya mwezi wa kwanza 2025. Naanza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Maraisi Afrika waridhia azimio la Dar kimkakati. World Bank waanza kumwaga fedha kusaidia miradi ya Mission 300. Habari unapata katika ukurasa namba 2, ukurasa namba 4. Tumeona jana umemaliza mkutano huo, viongozi mbalimbali ambao walihudhuria. Naamini mikakati imepangwa vilivyo sawa sawa. Na hapa katika haya yote tumeona vigogo mbalimbali, mimi naamini wataenda sasa ku spend time kuangalia jinsi Tanzania ilivyo, mandhari zao, mbuga za wanyama, lakini pia wataenda kutazama vitu mbalimbali ambavyo tumebarikiwa ndani ya Tanzania. Naamini Mama Samia katika ratiba zake hilo ameliweka kwa ajili ya wageni hawa. Lakini pia tunachojivunia, usalama ulikuwepo mzuri kule jijini Dar es Salaam, barabara zilikuwa safi, lakini pia pilika pilika za watu hazikuwepo kwa ajili ya mkutano ambao ulifanyika, na naamini viongozi hawa watakapotoka hapa wataenda kuelezea sifa nzuri zilizopo ndani ya Tanzania. Lakini Watanzania waliokwama vitani DRC waokolewa. M23 walikuwepo wameshavamia, waasi wa M23 walikuwepo mjini Goma, wameuteka mji ule, na kuna baadhi ya Watanzania walikuwepo kule. So vita vilikuwa ni vikubwa, marisasi, wakawa wanaomba msaada, lakini pia wameokolewa. Mwenyezi Mungu azidi kusaidia pia DRC warudishe amani yao ya kama taifa, kama nchi. Wastaafu jeshi la polisi wadai bilioni 97.12. Wastaafu wa jeshi la polisi wadai bilioni 97.12. Lakini gazeti la Mwananchi kimeeleweka sasa, kimeeleweka na kimetamatika, ambapo mpango wa kutokomeza giza Afrika sasa uhakika wa kutekelezwa. Benki ya Maendeleo Afrika, Benki ya Dunia kutenga zaidi ya shilingi trilioni 120 kufikisha umeme kwa watu milioni 300. Marais Afrika watoa mambo 15 azimio la Dar es Salaam. Habari unapata katika ukurasa namba 2, ukurasa namba 3. Hapa tunaona picha mbalimbali za vigogo ambao walihudhuria katika mkutano huo. Lakini meneja wa Mboya aeleza nafasi ya Lissu kuunganisha Chadema. Katika gazeti la Mwananchi ndo yameandikwa hayo. Nikiamini gazeti la Majira, kishindo azimio la Dar es Salaam hili hapa. Marais viongozi wakuu wa nchi Afrika wakubaliana umeme, nishati safi ya kupikia vipatikane wakati wote, gharama nafuu na wananchi kwa wananchi ifikapo mwaka 2030. Tunashukuru juu ya hilo, mama amepambania juu ya hilo, ifikapo mwaka 2030 kila Mtanzania na kila Mwafrika atakuwa amepata nishati safi na salama. Habari katika ukurasa namba 4 utaipata. Lakini Samia anika mpango wa umeme wa Tanzania. Hayo mambo hayo, mama, pongezi kwako, unafanya kitu kizuri sana. Katika gazeti la Habari Leo, AFDB ya msifu Samia nishati safi ya umeme, lakini pia Biteko ahimiza uwekezaji kimkakati, Mwigulu ataja maeneo matatu, UN yataka mfumo wakuu wa nchi Afrika wakutane leo da. Lakini IMF yasifu mikakati misheni 300, lakini radi ya ua wanafunzi 7 darasani. Habari unapata katika ukurasa namba 21. Taarifa hii tuliona, na kuna wengine walikuwa wanapatiwa matibabu. Mwenyezi Mungu azidi kuwapa familia zao faraja kwa kweli kwa hili lililotokea. Nikimalizia na gazeti la Uhuru, Rais Samia aweka mikakati minne. Umeme huo jamani, umeme tujivunie hilo. CPA Makalla aguswa maendeleo sekta ya elimu ya afya Pemba. Daktari Samia awalilia wanafunzi waliokufa kwa radi Geita. Habari unapata katika ukurasa namba 2. Bilioni 60.3 zatolewa kusaidia kaya maskini. Hayo ni magazeti ya asubuhi ya leo niliyokusomea, angalau vichwa vya habari umepata kuelewa. Ukitaka kupata taarifa mbalimbali, nunua gazeti lako ukaenda kusoma kile ambacho kimeandikwa ndani ya magazeti mbalimbali ambayo nimekusomea asubuhi ya leo. Niko nami Pendo Godson, nizidi kukukumbusha tutakuwepo tarehe 10 mpaka tarehe 14 hapa Arusha Grand Melia, tena kongamano lingine, conference kubwa, watu mbalimbali watakuja kuhudhuria kwa ajili ya kujifunza mafunzo ya dharura. Ukitaka kutembelea katika website yetu tembelea ukiandika www.samequalitiesfoundation.org. Tunakukaribisha sana, karibu sana ndani ya kongamano hilo, conference hiyo. Nikutakia asubuhi njema, tukutane baadaye katika habari za jioni.